Nchini Tanzania, single father na single mother wote wawe ni wale waliofiwa na wenza wao tu, wengine tafuteni suluhu.
Hakuna kuachana hapo. Masingle mothers na masingle fathers tumesikia.
Ninawapongeza sana viongozi wa dini kwa mafundisho mazuri mnayotupatia, lakini kuna wachache wanaotumia kivuli cha dini kudhulumu, kufanya ukatili, kutapeli na kuendekeza ushirikina. Tuiombe jamii isibweteke, ichunguze. Je, huko madrasa, Sunday school, mabwenini na vituo vya kulelea yatima kuna usalama?
Wazazi wangu hawajui kutofautisha matunzo na malezi. Wakinisomesha shule nzuri, wakanilisha mlo kamili na kuninunulia mavazi. Haya yote ni matunzo. Malezi ni pamoja na wao kuwa mfano mzuri wa kuigwa, kunipongeza, kunikosoa na kulinda mazingira yanayonizunguka.
Utakavyonilea ndivyo nitakavyokuwa. Mimi ni bendera, ninafuata upepo. Pia mimi ni maji, ninafuata mkondo. Daima mtoto hufuata kisogo cha nina. Hivyo basi, ninaomba mnilee vyema, kwani usiponifunza wewe, nitafunzwa na ulimwengu. Kumbuka, mchelea mwana kulia hulia mwenyewe. They say I am a slow learner in my class. It's true, but I am a good dancer and a good singer too. No one cares about the talent I have. They all focus on the marks I get. Please, parents and teachers, stop calling me ignorant. Find a method of teaching me. I know I'll be even better than those who you call sharp learners today.
Safi, good message. Ujumbe mzuri sana huo.
The greatest destroyer of peace is abortion, because if a mother can kill or abandon her own child, that's evil. Girls and women, no matter what happened, don't kill or abandon your child. Just keep the pregnancy. And you dishonest doctors, stop aborting girls for the sake of man. Maybe if men could get pregnant and give birth, they could not be rejecting pregnancy.